E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa nataka tuzungumze kinagaubaga juu ya hili bifu ambalo limetokea, vita ambayo inaendelea kati ya mwanadada Mulki, huyu ni mwigizaji wa pale Jua Kali ambaye inasemekana kwamba yuko kwenye mahusiano na mchizi mwigizaji mwenzake ambaye ni Isalito. Isalito wanaita jitu la msitu kitu kama hicho. Sasa ni kwamba kuna vita bwana imetokea kati ya Wolper, Mulki pamoja na Isalito. Naambiwa kuwa Wolper na Mulki wametupiana matusi mazito mazito kweli kweli, kisa Isalito. Sasa usishangae kwamba imekuwaje Wolper anatupiana matusi na Mulki hali ya kuwa Wolper kaolewa. Inakuwaje hii? Lakini yote tutayapata, yote tutayachambua, yote tutayazungumzia, sababu kuwa kwenye ndoa sio mwisho wa wewe kutojihusisha na mapenzi na watu wengine. Ipo inatokea hiyo, watu wapo kwenye ndoa lakini michepuko kama wote. Kwa hivyo Wolper anatuhumiwa kuwa yuko kwenye mahusiano na Isalito ambaye ilikuwa inasemekana kwamba yupo kwenye mahusiano na Mulki, na walikuwa wanakataa, wanakanusha kwamba hawapo kwenye mahusiano, lakini kumbe ni kweli wapo kwenye mahusiano. So leo tutaenda kujua hayo yote, na issue hii bwana ameileta kwenye mitandao Juma Lokole. Yaani Juma ndo kaileta hii issue kwenye mitandao, ambako aliwapigia simu wote na kuzungumza nao, kila mmoja kwa upande wake, kila mmoja akayazagaza, akayamwaga yake ya moyoni kuhusiana na mwenzake, ambapo alipigia hawa wanawake. Isalito yeye Juma Lokole hajampigia, hajamtafuta, lakini kawatafuta hawa wanawake Mulki pamoja na Wolper. Sasa tumsikize hapa Juma Lokole kwanza akielezea hiyo vita, nini kinaendelea kati ya hawa wanawake wawili.
Jamani wa Mbeya, hey, kijamvi chetu cha leo, kijamvi cha leo jamani, Jacqueline Wolper na Mulki wa Jua Kali wameshushiana maneno mazito, wameshushiana maneno mazito. Nia ya kurekodi hii video jamani, baada ya posti hii, posti zinazoendelea ni sauti ya Wolper, nitaiposti peke yake, alafu nitaiposti sauti ya Mulki pia akiwa mwenyewe. Hey, hapo kwa Mulki. Wolper, tafuta kigoda ukae. Ehe, kama tumeliki unazo ziinue ziweke chini mpake Isalito. Hey, hey, hey. Wolper anajisifu yeye ndiyo bibi, na nukuu jamani, siongeze hata chumvi. Yeye ndiyo bibi, lakini bibi yeye ameweza kumchukua Isalito mikononi mwake. Inasemekana Mulki alikuwa anamtesa sana Isalito, anamfukuza nyumbani kwake. Maskini ya Mungu anamrushia paka nguo nje. Mulki anakuambia kwamba mtamsikia jamani, mimi nanukuu tu, mtamsikia wenyewe na posti baada ya video hii. Mulki anasema hivi, hawezi kukaa na mwanaume ambaye hampatii pesa. Yeye ana mwanaume ambaye ana pesa, mwanaume ambaye anampa rari. Mambo ni mazito, mambo ni mabigi. Mulki amesema kwamba yeye bwana naye anatamba naye. Sasa kilichostaajabisha, inasemekana Wolper kampa iPhone 17 huyu Isalito. Isalito kaenda kumpa Mulki mwingine maana kama watu wa dukuduku ala vifitina. Vita ni kubwa, mtakachokisikia mniwie radhi, kwa sababu vingine nimeshindwa kuvimute. Ni mazito na ni makubwa hey, ya kustajabisha dunia, kuisimamisha nchi. Haya, kumradhi, nasema mapema kwa atakayekereka, kumradhi. Maana hili jukumu langu. Watanzania wana stress za madeni, wanataka raha kama hizi, kwa hiyo mtanisamee tu. Nimeamua kupiga simu huku na huku. Sikutaka kuwa mchonganishi. Jamani, wanamgombania Isalito. Isalito wanakwambia Isalito anagaga, Isalito mtamu, Isalito jamani, aka ha, sitaki kumaliza maneno.
Kama ambao tutoka kumsikiliza Juma Lokole akaandika, jamani, kuna mtu nitamkwaza Kama kuna mtu nitamkwaza basi anisamee mapema. Nimeshindwa kabisa kukata sauti tata. Jamani, narudia tena, hawa wadada watatoana roho. Hawa wadada watatoana roho. Kwenye maoni ya watu, kila mmoja amezungumza lake. Huyu anasema anaandaa hela ya wheelchair. Siku ukivunjwa miguu Juma Lokole, ukalie. Mashalavu akaandika hilo, Juma Lokole huwezi kabisa kukaa na siri. Huyu anasema Isarito, kumbe ulikuwa unateswa, kwa sababu Juma Lokole anasema kuwa Mulki bwana alikuwa anamtesa Isarito, kwa anamnyanyasa Isarito, anampiga kwa sababu Isarito alikuwa anakaa kwa Mulki, au sio? Kwa hivyo kila kitu kilikuwa chini ya Mulki. Kwa hivyo Isarito yeye bwana, naambiwa kuwa kipindi sasa anaishi na Mulki alikuwa anateseka kweli kweli. So Jack amekuja kama mkombozi. Anasema Jack hawezi kufanya hivyo bwana. Anasema kwamba posti haraka bwana, mimi nataka nilale. Huyu anasema kwamba kwani Mulki si alisema Isarito ni mjomba wake, si wapenzi, imekuwaje tena? Huyu anasema mjomba, anasema kwamba hakuna cha mjomba wala nini. Hata huyu Mulki, hata huyu Mr. UK na Mwamtobe anasema ni wapenzi kabisa, wanazuga tu. Huyu anasema haya tuwekee basi hizo sauti. Huyu akasema kwamba kutoka kwa Baba P mpaka kwa Isarito, anasema bombo ngafu. Watu wanashangaa kwamba inakuwaje Jacqueline Wolper ni mke wa mtu alafu ndo hivyo anazurura na wanaume wengine. Yeye anasema asante kwa kutufikiria tunaodaiwa, Juma Lokole ubarikiwe. Siku hizi wa Mbeya tunamaliza mabando tu, huku cheche, huku jamvi, huku dukuduku, huku dada, huku damai. Anasema yani da mtatuua jamani. Yeye anasema patam vepe. Anasema mbona gaga. Anasema kuwa alafu kuna mtu eti anasema eti niache umbea we. Anasema mimi siwezi kabisa. Huyu anasema kuwa hivi mbona wanaume huwa hawagombani jamani, makubwa haya. Huyu Mulki mbona ndo tabia zake. Anasema tamthilia inaitwaje Juma Lokole? Advertise za kufanana kila siku. Anasema kwamba tueni tu hiyo tamthilia tujue. Kwanza kwamba hasa saizi Wolper Kigoda tutapata wapi? Juma Lokole na wewe andaa kabisa maneno ya kuomba msamaha. Huyu anasema du, haya ni mazito.